The Infotainment now on our TV, as I told you kwamba bana leo tuna bonge moja la interview, na kama nilivyokuambia kwamba ni msanii ambaye anafanya hip hop, lakini pia ana mchango mkubwa sana kwa hip hop kwa Tanzania, lakini pia na United States of Arusha, tunaitaga USA, my brother from another mother. Niko na Fido Vato ndani ya The Infotainment ya IAA TV. My brother, mambo vipi?
Mzuka baba.
Kama kawa.
Hamna noma.
Mishe zinaendaje?
Bless.
Utaratibu umenyooka.
Hakika.
Kama kawaida tunavyomjua Fido ni mtu fulani ambaye yuko cool, mambo yanaenda fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Bana, welcome ndani ya studio za iaamediatz. How do you feel, my brother?
Bless.
Uko
hapa kuhakikisha kwamba tunapiga story na nini?
Ndio.
Yeah, kabisa. Mimi nikupongeza sana kwa kitu kikubwa ambacho tunakifanya this time. Tunaona game ya hip hop ambavyo ilivyochangamka, lakini pia ni mtu ambaye umekaa kwenye game kwa muda mrefu. Tumeona mambo makubwa sana ambayo umeyafanya mpaka this time around kwa hip hop ya Tanzania, lakini pia hip hop ya Arusha mpaka sasa hivi. Game unaionaje kwa ujumla kama Fido Vato, kama father kwenye hii game kwa muda mrefu sana?
Game tunafanya, lakini naona wadau wa Arusha wanakuwa wajitokeze sana kutupa vijana supporter. Matamasha mengi watu wanakuwa hatupewi. Wanapewa watu wakuja huku na wanatolewa dawa, wanapewa hela nzuri. Kwa hiyo game siwezi kuongea uongo kwamba labda naliona vizuri sana, labda wanatujali sana watu wa Arusha, labda wanaujali mziki wetu tuliotengeneza, lakini nikifika kwenye matamasha hata kama ni ya wapi ni ya wapi yanafanyika ya watu wetu, sisi ambao tuna nyimbo ambazo zinaimbia mji wetu tunakuwa hatuitwi. Kwa hiyo hata na makampuni kibao zinakuwa
kama zimekausha hivi kwa
zimekausha, zitaki kusapoti machizi wa Arusha.
Kuna ile wanasemaga kwamba sasa hivi tunaona Arusha imechangamka kwenye game ya hip hop, lakini pia na kwenye muziki kwa ujumla. Unajua kuna kipindi cha nyuma washikaji walikuwa wanaamini kwamba bana, mimi nikiingia dizi ndo naweza nikatoboa kimuziki.
Fido wako Chuga, wamefanya mziki wao toka wameanza, toka na Tunako mpaka this time
Pale Ololo mambo yanaenda fresh na wanafanya poa pia.
Muziki unaofanyia popote. Popote unaweza ukafika, ni wewe jinsi unavyojiamini kwamba naamini hivi ndio wewe unafanya hivi. Kwa hiyo kama kuna mwingine labda aliamini yeye akienda Dar es Salaam ndio anaweza akatoka, hizo ni imani zake, tunamwacha.
Tunamwacha kama alivyo.
Lakini sisi pia tuna imani zetu na tunamwamini Mungu wetu, tunaamini tukikaa pia hapa tunaweza tukafanya tukasikia, kwa sababu yote si Tanzania.
Yote si Tanzania.
Yote ni Tanzania.
Na muziki unaweza ukaenda pia.
Na studio zipo hizo hizo. Kwa hiyo what you need to do is to do good music.
Good music.
Yeah, it doesn't matter where you are.
Yeah, na kama ilivyo culture ya Fido anakuambia kwamba good music ndio kitu ambacho tunakihitaji.
Ndio maelekezo.
Bana Fido, tumeona game ya hip hop imechangamka this time na tunaona madogo ambao wanafanya sana poa kwenye game ya hip hop. Namzungumzia Lunya, lakini pia tulimuona the big thing kama Maarifa, kutokana na kile kitu ambacho kilimface Lunya, kupewa biti, akashindwa ku flow, kupiga freestyle, basi the big thinker akaamua kumchana kupitia ile diss track ambayo alitengeneza kama brother, lakini pia na mtu ambaye umefanya vitu vikubwa sana kwenye hip hop this time. Hawa washikaji ambao wanafanya haya madisi na nini, kwanza Lunya unamzungumzia kutokana na kile kitu ambacho kilitokea pia.
Kuna msanii na kuna promotion msanii. Unaelewa? Kuna msanii ambaye anaimba vitu vingine msanii mwingine anayefanya au msanii mwingine alivyopitia. Kwa sababu hata Lunya ukisikia mistari yake anaimba gang gang, sijui nini nimetokewa na beto. He's not real.
He's not really a hip hop artist.
Hakuna watu wanapigana mabeto da. Mabeto anajulikana ni Chuga.
Sure kabisa.
Yule sio gang gang. Kwa hiyo yule anaimba life ya watu ambao sisi ndo tunaishi huko.
Tunaishi huko, okay.
That's why he's claiming to be hip hop, but he never live the life ya hip hop. Sisi tuna live huko Arusha, kila siku tunapoteza machizi wetu wanakufa na mabeto.
Ah, sure.
Ololo mimi nishawalokota machizi wangu wa kutosha.
Wa kutosha kabisa.
Kila siku wanapigwa beto. Mimi mwenyewe nimepigwa beto.
Wamekupiga beto pia.
Nikikuonesha huko ninapigwa beto.
Chuga
Kwa hiyo unacho rap ni ukweli.
Ambao unatokea kila siku ambao
Ndio maana nakwambia kuna tofauti ya MC, kuna MC promotion na MC ambaye ni real.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Young Lunya ni mtu ambaye hawezi kurapu lakini alipewa promotion.
Walimpromote jamaa akaingia kwenye game.
Ana management, anapewa promotion, anabebwa bebwa. Si unajua? Kwa hiyo ndo sio kwamba eti anaweza, anapiga kelele tu.
Kwa hiyo Young Lunya ana safari ndefu sana ya kuwa real.
Atajua mwenyewe, yeye mwenyewe anajua what it is. Ashazingua machizi mara kibao, kwa hiyo anajua what it is.
Anajua nini ambacho kinaweza ku
Anajua.
So mbaya bana. Fido, umekaa kwenye game ya hip hop muda mrefu, lakini pia ningependa kujua Fidovato ni mtu wa aina gani nje ya sanaa ya muziki ambao anaufanya? Yaani out of ile hip hop ambayo tunamjua Fido bana, huyu ni real hip hop. Maisha yako nje ya muziki yako vipi?
Maisha yangu mimi nina family. Napenda kuchill na mtoto wangu.
Naona mtoto unamposti sana IG kule.
Anaitwa Abu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo maisha yangu ndo kama hivyo, matizi, kurekodi, kazi nyingine tofauti tofauti. Sababu ni kudanganya mziki labda unalipa ni uongo. Mziki unalipa kidogo, labda tuseme labda kwangu mimi sasa hivi ndo nimepiga hela kwenye ma YouTube huko, ma Boomplay.
Nakuona mzee, namba zinasomeka kabisa.
Hela nimepiga kweli, nisidanganye. Kwa hiyo pia tunashukuru Mungu. Tunaona hata hapo chini nimekuja na mpira ule ni wa kwangu.
Nimeona ndinga fulani hivi kali.
Hiyo ndinga sema V8.
V8. Oh, Fido ana V8 kama ulikuwa hujui, Fido anatembea gari fulani ambayo sio ya kitoto. Yaani akipita unajua kabisa Fido kapita. Si ndio? Sasa bana Fido, nimeona una ngoma na Chidi Benz pia inaitwa Target, si ndio? Nimeona Chuma umefanya naye ngoma na umekuwa ni mwendelezo wako kwa sababu kuna ngoma nyingi sana umezifanya. Lakini this time tuongelee issue ya ngoma ya Target ambayo umefanya na Chidi Benz. Tumeona pia alihusika kwenye issue ya kudirect ile ngoma, kile kideo pale, ni P-Funk Majani ambaye tumemzoea sana, yuko kwenye game ya kuproduce muziki sound, yani hajawahi kuingia, hatujamuona kwenye kudirect video. Project nzima unaionaje mpaka sasa hivi, namba zinasomeka vipi? Lakini pia issue ya kumtumia Majani haikuwa changamoto, ilikuwa fresh tu na mambo yalienda poa sana.
Sijamtumia Majani. Tumefanya kazi. Majani ni mtu ananikubali sana na mimi namkubali sana way back.
Yeah, kitambo.
Na kama labda ukiongelea ni kama wa maproducer wadogo wadogo hao wanavyosema, oh, sijui mimi number 1, mimi number 1. But if you talking about number 1 producer in Tanzania Is P-Funk Majani.
P-Funk Majani. Yeah, sure, amefanya vitu vikubwa sana.
Lakini yeye yuko
cool, ametulia, hana mambo mengi.
Kwa hiyo huyu ni mtu wa kuheshimiwa sana. Mimi naheshimiana naye sana na tunafanya kazi nyingi na bado nyingi zinakuja. Kesho yenyewe nitaachia track ya mimi, Chidi Benz na Rapture.
Out of Target kuna ngoma nyingine.
Ngoma nyingine inatoka kesho. Alafu bado kuna ma video project kibao na Majani Flicks, Majani Film, ma video, ma movie, kila kitu jamaa yuko vizuri.
Kwenye ile ngoma ambayo unaiachia kesho umesema Rapture atakuwa ndani pia.
Rapture, Fidovato, Chidi Benz.
Kwa nini Rapture? Kwa sababu Rapture ni mdogo lakini kuna wasanii wengine wadogo. Kwa nini mmemweka?
Kwa nini unasema Rapture mdogo?
Yaani Rapture kwenye umri wake according to the game ni mtu ambaye ana umri
Hakuna mtu mdogo jomba. Mdogo kivipi? Rapture ni mkubwa kwenye game.
Mkubwa kwenye game.
Ana view ngapi huko kwenye YouTube?
Kwa kutosha kabisa.
Kuna watu wanawakimbiza. Rapture is big man. Labda tu hajapata hiyo promo ya Omo.
Yeah.
Unajua wanaipewa wengine. Lakini Rapture
hiyo ya kina washikaji zetu ambao tumewataja pia tusitaki sana kutaja kwa majina.
Promo ya kuonga onga nini wapigwe. Wanawadhamini wa Hennessy, sijui Masoni, lakini wanagongea ganja.
Kumbe wanagongea ganja pamoja.
Hawezi kuwa na vibunda kama sisi mwanangu, au nikupe jala kula ni chali yako.
Wewe itakuwa unyama mwanangu, si ndio utaratibu?
Wewe sina jala.
Uko vizuri. Yaani Fido kwa mtu ambaye
Anajua eti MC wa Chuga hawana hela. Wewe kodesha hela. Au nikupe hela kidogo.
Hebu nigee kidogo.
Kupe kibunda cha ngoja. Sikupe kibunda, kupe kibunda.
Kwa Fido ananipa hela hapa kwenye interview afu kila kitu kinaweza kwenda fresh.
Au niwagawie wote hela.
Usiseme kwamba MC wa Chuga hawana hela. Hela zipo. Oh, Fido ananitoa mkwanja huu hapa.
Au anaonekana anaye hela.
Nitawashikia. Ngoja tutulie, nitawashikia baadaye.
Washikie hela zao, washikie hela zao.
Sawa sawa. Oh, Fido mimi ashanitoa hela hapa, au sio? Kwa baadaye baadaye hivi nini kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa na utaalamu unakuwa ni mwingi. Hapa nitakunywa maji. Sinywi pombe. Siwezi kunywa pombe. Bana Fido, tuendelee na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Game ya Arusha this time tunajua ni ya moto kinoma, imechangamka. Lakini ningependa pia kujua kwamba hivi ile heshima ya game ya hip hop Arusha unaiona kama brother mkubwa ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu sana?
Nimeshairudisha mimi, si Chuga hiyo, kuna ngoma ambayo inasimama kwenye Chuga hiyo.
Hamna mzee kabisa.
Ndio maana Arusha imerudishwa kwenye heshima.
Si ndio eh?
Yaani Arusha sasa hivi inaenda fresh. Alafu tuna kiongozi pia mzuri ambaye anasikiliza watu, anatatulia watu
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
anatatulia watu matatizo yao.
Yeah.
Ukiingia mji wa Arusha unajua kabisa huu ni mji wa utalii. Maskrini yale yote yametolewa ile ujinga ujinga, imewekwa Mji wa utalii, yani kuna vitu vimechange.
Ndio. Mji wa utalii.
Hata barabara huko tunaona zinapelekwa spidi.
Si ndio?
So tunatumaini mambo makubwa zaidi ya.
Vitu vinaongezeka. Si ndio?
Yeah, man.
Lakini pia na wasanii tumeona pia Mheshimiwa Makonda anaendelea kuwapa shavu sana. Tumeona wadudu the way ambapo wanaendelea kuendelea kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kipindi cha nyuma.
Yeah.
Kila kitu kinakuwa kinaweza kwenda fresh.
Makonda sio kwamba anawapa mashavu wasanii tu. Makonda anasikiliza kila mtu.
Kila mtu, hata mwananchi mmoja mmoja pia.
Hata mmoja mmoja, yani mtu anasaidia watu. Kwa hiyo mimi sioni yani kitu cha kusema labda yani ni tunamshukuru Mungu anakuja anasaidia watu wenye matatizo, basi ni vizuri. Hakuna kiongozi ambaye amewahi kuja kufanya hivyo.
Kila kitu. Yeah, sure kabisa. Makonda ameonyesha kitu cha tofauti.
Kuita watu na kusikiliza matatizo yao na kumaliza hapo kwa hapo.
Yeah, sure kabisa.
Kwa hiyo hivyo ndio, hiyo ni mifano yani kwamba viongozi wengine wasikae ofisini wakipewa mikoa.
Wahakikishe kwamba wanatembea, wanaongea na wananchi na kila kitu kinaweza kwenda fresh.
Washughulike, waangalie kesi za watu, waangalie ukafanywa nini, vitu kama hiyo.
Mimi ningependa kujua pia, hebu tuzungumzie ngoma ya Chuga hiyo, moja kati ya ngoma ambayo Fido umeifanya na imefanya wonders sana.
Yeah.
Tumeona the way ambavyo ile project ambayo ulimshirikisha Rayvanny, Vanny Boy, na moja kati ya mtu ambaye ameonyesha ile respect ya kwamba Fido ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa, kwa nini tusitoe kichupa cha Chuga hiyo na kitaweza kikafanya fresh kinoma. Issue ya kufanya kazi na Rayvanny ilikuwa ngumu au ilikuwa fresh tu chap chap ni mambo yakaenda poa?
Ni chap chap tu mambo, sababu yule ni mwanangu kipindi. Na yeye mwenyewe alikuwa anataka.
Alikuwa anataka mfanye ngoma.
Unajua sio ile kitu labda Fido ya Rayvanny naomba future. Ni mtu anataka kufanya ngoma na mchizi wa Chuga. Kwa hiyo alipokuja kwenye show alikuwa na show Triple A.
Yeah.
Kwa hiyo siku ile ya show kapiga show, siku ya pili tukazama studio. Tukapiga kitu. Na alikuwa na bado ana siku za kuendelea, wakati kuna tushuti. Kwa hiyo kashutiwa ikawekwa tu ndani.
Ikawekwa ndani mkatulia, si ndio?
Akaenda daili na tukaelewana, tukapanga mpaka tarehe ya kuachia basi. Lakini sijatoa kitu chochote, sijalipia future yoyote. Rayvanny bosi alisimamia kila.
Kila kitu yani. Kwa hiyo Rayvanny aliyemaliza kila kitu, video nini, kila kitu, everything, si ndio?
Sasa naona mimi ninajala.
Hakika
Rayvanny alikuja na begi. Hiyo begi ilikuwa inavuta hiyo kufungulia zuri.
Pesa zinatolewa tu, madola ya kutosha nini.
Majala. Manager alikuwa yuko pale ndo nani pale jala. Manager Mose Mrisho yule pale ndo manager yangu.
Akawa anahakikisha kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa.
Yeye ndo na begi analipa matoyo yale umeona na watu wote.
Matokeo ya kutosha. Nimeona kideo kilikuwa
Wote walipewa mashavu yao
kideo kilikuwa chenyewe sana, si ndio?
kabisa.
Lakini ningependa tu pia kujua baada ya kutoa hii ngoma ya Chuga hiyo na Rayvanny, tumeona mwaka 2023 the way ulivyokuwa mwaka wenye blessing sana kwa Fidovato.
Yeah.
Tuliona uliingia kwenye chati pia wasanii ambao wanafuatiliwa sana kupitia mtandao wa YouTube kutokana na ile ngoma, lakini pia kuna zile tuzo za Kenya ambazo uliingia na uliweza kuingia pale na tukaona mashavu makubwa sana. Ningependa kujua mafanikio mengine tofauti na hichi ambacho nimekizungumza kutokana na ngoma ya Chuga hiyo pia ambayo umefanya na Rayvanny.
Sasa unaongelea kuhusu tunzo la Kenya, unaongelea nini?
Yes, ndio.
Wakenya ni waizi.
Kwa nini?
Kama unavyoona hivyo wanavunja maduka yao kwa wanaiba. Yaani wale ni wajanja wajanja. Kwa hiyo na sisi tukawafuata mkumbo wetu na sisi Tanzania tukawafuata. Kwa sababu Wakenya walinipigia simu.
Wana uzinguaji fulani.
Fidovato, unataka tukupe hili tunzo? Nikamwambia mnanipaje mimi si mmeniweka huko nasikilizia kura.
Sikilizia kura za mashabiki.
Akamwambia wewe tupe $1,000. Tupe $1,000 nini tunakupa tunzo wewe, tunakuita paka Kenya.
Tunaisogeza kwa Fido moja kwa moja fresh.
Yeah. I don't buy shit like that. Sinunui kitu kama hiyo mimi.
Fido anajiamini, ni msanii ambaye anafanya poa, kwa nini anunue tuzo?
Siwezi nunua. Kwani kwanza kwa nini wadanganya watu wangu?
Ndio.
Nitakuwa nimekufake. It feels more good kama nitachukua tunzo la Chuga hiyo. Naona kabisa da hii nyimbo inastahili.
Yeah, sure kabisa.
Lakini sasa nikapewa eti tunzo la ololo ololo haijafika viwizo.
Ni uhakika.
Nitakuwa nimebebwa. Mimi sipendi kubebwa.
Unataka kufanya vitu ambavyo ni real, kama tunavyosema hip hop ni real pia.
Yeah, na watu kweli hata tukisema kweli tunzo wakiangalia hiyo nyimbo wanaona hii kweli real.
Si ndio?
Kwa hiyo wakaniambia tupe $1,000 sababu kuna darasa kuna nani, nikamwambia mnajua ni vipi? Nyie mpeni Darasa, pia Darasa ni mtu wetu.
Si ndio?
Hata nitafurahi tu mkiandikiwa Darasa ni mkali.
Ni mshikaji wetu kwa sababu naye anafanya pia hip hop bongo fresh.
Lakini mimi siwezi kununua.
Uwezo kununua tuzo. Kwa nini ununue tuzo mzee? Na wakati una
Kwa hiyo nasikilizia ya nini? Kilimanjaro sijui juu.
Kumbe kuna nyingine pia tumeingia.
East Africa hiyo wameandikisha juu ya Tanzania sasa hii. Ngoma ya Chuga hiyo ipo huko, kwa hiyo Uhakika nadhani kwenye hip hop hamna ngoma inasimama.
Ndio, kwenye Chuga hiyo hamna inayosimama kwa sababu klabu inapigwa kwenye sehemu tofauti tofauti, inapigwa kwenye viwanja inapigwa.
Yeah. I mean, itachukua. Kwa hiyo wakiinyima yenyewe itakuwa
Itakuwa wamekunjia kimtindo, si ndio?
wameua
Bana fresh. Fido anatuambia kwamba ngoma ya Chuga hiyo imefanya poa sana, lakini pia ametusanua kwamba moja kati ya mchizi Rayvanny alihusika kwenye issue ya kutoa mikwanja kuhakikisha kwamba kideo kinatoka na tumekiona the way ambavyo unyama ulikuwa mwingi, washikaji wa Arusha waliweza kuenjoy sana kwenye ngoma ya Chuga hiyo. Fidovato ni msanii mkubwa sana wa hip hop, lakini pia tunajua kuna underground ambao wanakutegemea pia. Vipi kuhusiana na ile nguvu yako kubwa ya kuhakikisha kwamba na madogo pia ambao wanakuja fresh kwenye game ya hip hop unaendelea kuwa push na kuweza kufika mbali pia?
Wako mtaona. Wako. Si tunasaidia mtu yoyote, hatubagui. Kama tukimsikiliza mtu na talent tunamsaidia.
Uhakika kabisa. Vipi kuhusu Machalio ya Tundu? Kuna kipindi fulani ambacho niliona kama wako sana karibu na Fido, nikajua like brother ameamua kuwasogeza mpaka this time around, mambo yanaendaje na Machalio ya Tundu pia kutokana na kile kitu ambacho Fido anakifanya kuhakikisha madogo anafika mbali?
Wewe unaona mambo yanaendaje?
Yako vizuri, ndio maana nimekuuliza vipi tunaendelea kutegemea vitu gani kutoka kwako kutokana na hao madogo Machalio ya Tundu tukiwazungumzia.
Wewe unaona mambo yanaendaje?
Si yako vizuri, lakini wewe ndio unatuprove sasa kupitia interview ambayo tunazungumza na washikaji zetu pia hapa.
Sasa hiyo nitakuwa uulize wao. Mimi maana yake wewe unaona mambo yanaendaje yani?
Mambo yako poa pia na
Mambo yako poa pia na walikuja hapa, kuna siku tumefanya nao interview.
interview pia walikuja kufanya show pia na tukajua pia mkono wa brother lazima utakuwepo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unawasupport sana wale madogo kuhakikisha wanafanya poa.
Twende swali lingine au nikupe hela nyingine?
Twende basi tuendelee poa.
Nikupe hela?
Hela tunachukua baadaye, najua hela zipo nyingi sana, au sio?
Sema swali lingine.
Kitu kingine ambacho napenda sana Fido atushtue. Unajua umesema una familia, si ndio?
Ndio.
Lakini si ni vijana pia, mpaka this time najua bado tunaendelea kupush maisha yetu yaweze kwenda fresh. Fido ni wanawake wa aina gani hawakubali kabisa kwenye life lake au tu familia yako sasa?
Nawakubali wanawake wote. Wote.
Wote kabisa. Hamna ambao hata wanapiga fulani
Hamna ambao hata wanapiga fulani za kiwake ambazo
huyu hapana, hizi akaingia kwenye hizi anga zangu pia.
Ah, mimi sibagui mpaka niwe naweze kumjua mtu. Huwezi kumjaji mtu ambaye humjui. So me, I love black women.
Black women, sasa unaona kumbe una vitu vyako ambavyo unavipenda.
White women, brown women, yellow women, we love women. All kind of women.
Si ndio?
Eh, wote tunawapenda, kwa mkono wote tunawakumbatia wote.
All women. Tunawapenda kabisa. Unaweka hapo na mimi ndo Fidovato, si ndio?
Wote. Wote.
Bana Fido, tuzungumzie issue ya Vatoloko Red Nation. Hebu izungumzie kidogo, hii ni moja kati ya platform ambayo unajua unaisukuma sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa.
Hiyo ni kampuni yangu mimi mwenyewe tu. Yaani ni mimi sasa unavyotaja Vatoloko Red Nation ni Fido, sasa hiyo ni ya kwangu mimi mwenyewe ambayo imesajiliwa mpaka BASATA kila kitu. Kwa hiyo ina mambo mengi tu ambaye yatakuja kujitokeza tu baadaye kama yatakuwepo au yatakuwepo, but long as I'm here, town itakuwepo juu.
Town lazima iwe juu. Fido akiwa hapa kila kitu kinaweza kwenda vizuri kabisa.
Kabisa, sababu tunafanya kwa ajili ya watu wote. Yeah, man.
Na nimekuona ukiwa karibu sana washikaji wa mtaani. Yaani ni moja kati ya mchizi ambaye ukijaribu kuangalia lifestyle lako ni yule msanii ambaye yani haujitengi sana na washikaji wa mtaani au wale mashabiki zako. Si ndio?
Mimi nilikuwa zamani mpaka watu hela jero jero au amini nini?
Siamini. Ndio unaniambia.
Oh. Unaona ule meneja wangu pale?
Yeah, sure.
Yule tumetoka naye mtaa mmoja wa Ololo.
Mbali sana.
Kipindi hiyo mimi sina kitu, tunanyonga wazungu, tunauza mtumba, tunauza makila kitu ambaye anauzika. Tulikuwa hatuna kitu. Mpaka chips tulikuwa tunakopeshwa ya Bukujero na muhindi mmoja pale sokoni pale.
Sokoni Arusha.
Tunapokaa nje pale tumeanzisha na kutunako, tunaomba watoto wa matajiri 500 500. Na wale makapuro. Kwa hiyo ndio maana mimi najulikana mtaa. Mimi sijatoka PPF mayai mawili sausage.
Wewe sio wakishua useme kwamba ulikuwa unafungiwa ndani.
Sijui begi, school begi, school basi.
Basi za njano zile nini.
Daddy I'm going.
Fido ametokea mtaani. That's why tunaona pia magwara ya kutosha. Kwa sababu Fido ni mtu ambaye pia unaweza ukawa una drive gari ukakutana na washikaji unasimamisha na wachapa gwara nini, maisha yanaendelea kama kawaida.
Kabisa, hao ndio wananisimamisha ndinga, sio hata mimi.
Wao ndo wanalisimamisha.
Mimi na ndinga, mimi natembea mahala wote. Mimi naingia Ungalimi, sipigwi beto. Mimi naingia Kijenge, sipigwi beto. Naingia mahala yote Chuga.
Ngalelo kote Na hamna mtu anakugusa, si ndio?
Na siguswi. Sababu huwezi mgusa mtu ambaye ashakufa.
Kumbe mtu ambaye ameshakufa.
Mimi ni devil joba, mimi ni alien.
Alien.
Ndio maana hata nilipopigwa beto sijafa, nikapigwa risasi sijafa. Unajua mimi nilipigwa risasi?
So unaniambia hapa this time ndo natusanua.
Nakwambia mimi ni alien, mimi sifi jomba.
Kwa hiyo yaani ukimpiga mtu kama mtu ameshakufa afu unampiga, sio unapiga.
Nishapigwa risasi hapo via via. Kama hujui.
Na ukatoboa na mpaka sasa hivi una survive.
Mchizi wangu akapigwa ikaingia mguu hapa ikatokea huku, hii brother Asla ikampitia hivi. Mimi ikanchana mkono. Kwa hiyo vitu yani tunavyoimba sisi sio hatuimbi eti yeah. It's a real shit.
Real shit, yeah.
Kwa ikisema na kutoboa na kutoboa kweli.
Ndio. Hamna kuremba yani. Hiyo ni hip hop.
Maelekezo kwa sababu sinajua nisipokutoboa utanitoboa mimi nilale.
Kwa hiyo inabidi ufanye maelekezo
Nakwambia naenda mtaa wote afu sipigwi beto wala sipigwi kitu.
Na Arusha tunaijua, Arusha ni mkoa fulani ambao machizi wakikukubali wamekukubali kweli, hawafeki.
Yaani ndio maana unaona sina bodyguard, nalindwa na machizi.
Ndio, uko na meneja tu nini fresh.
Meneja tu, yani meneja yenyewe ni kwikwi. Unaona meneja vile lakini ni kwikwi.
Hatari. Bana Fido, tumeweza kuona baadhi ya wasanii ambao this time kwenye game it's like kama kuna baadhi ya wasanii wako kama waandishi wa habari. Sasa hapa nakuletea mchizi anafahamika kama Wakazi. Wakazi amekuwa na desturi ya kuwachambua sana wasanii wa hip hop kupitia page yake.
Wakazi ana rap.
Kumbe Wakazi naye harapu eh?
Mimi sijawahi kumsikia kama yule ni rapa.
Kwa nini Fido?
Ngoma yake gani ya Wakazi ambayo unasikia ina bang kwenye club au wapi?
Wakazi ana kazi kazi pia amezifanya kama anavyoitwa Wakazi.
Kila mtu ana kazi kazi, unatuletea Wakazi yupi wewe? Unajua kazi wewe? Kazi wanajenga magorofa huko juu.
Magorofa ya kutosha, si ndio?
Kazi ipi haya, kazi ipi ambayo ina benki na vikosi?
Kwa Wakazi ni kule kule kwa kina Lunya tu vile vile, ongo.
Wakazi akawa mwandishi habari, sawa? Mimi sijui muziki wake.
Hafai kuwa msanii wa hip hop kabisa.
Sijawahi sikia muziki wake, ana historia gani ya street Wakazi? Kama ana wakazi wengi mwambie agawe kazi.
Si ndio? Sawa sawa bana. Fido anakuambia kwamba Wakazi aendelee kufanya kazi zake nyingine, lakini wale wasanii ambao anawaamini anakuambia kabisa huyu anaweza akafanya hip hop, hii ni real hip hop na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Lakini Fido, out of muziki ambao unaufanya, tungependa kujua pia kama mashabiki zako pia wangependa kufahamu, hivi kuna harakati nyingine zinamuingizia Fido mkwanja tofauti na muziki, au jamaa amewekeza tu kwenye muziki na mambo mengine, kwa sababu tunaona vibunda ni vya kutosha hapo mzee wangu. Sasa kwenye zile harakati ambazo unazifanya.
Mtoto wa mjini unaweza vibunda ese. Sishakwambia YouTube Boomplay inatema.
Wa kutosha kabisa.
Alafu mimi na mahela yangu tokea zamani kabla ya muziki jua.
Kabla ya muziki ulikuwa unapiga mkwanja.
Maana sibishani na watoto kama unanitajia nipoteze muda wangu, mimi nabishana na muda nitengeneze pesa.
Watoto wadogo.
Hao unaongelea wenyewe mimi ndo nimewatengeneza. Kwa hiyo sina muda wa kuongea na mimi natafuta pesa daily kinjia yoyote.
Mkwanja kwanza.
Kinjia yoyote. Mradi tu isiyo ya haramu. Kwa hiyo kinjia yoyote watu tunatafuta hela.
Kikubwa isiyo haramu, yaani hela zitafutwe, lakini kwenye ile njia ambayo ni sahihi, ambayo mtu aweze akakuletea za kuleta, si ndio? Haina noma. Sasa kwenye issue bana ya muziki, tumeona kuna baadhi ya wasanii pia ambao wametoka Arusha na wanaiwakilisha poa sana Arusha. Tukimzungumzia mtu kama Chindoman, ni mtu ambaye this time tunajua yuko Tanzania, yuko mbele na ni moja kati ya mchizi ambaye alikuwa pia anaiwakilisha Arusha sana kwenye
mbele, alafu unasemaje anawakilisha Arusha?
Kipindi ambacho alikuwa Arusha alikuwa anafanya poa na tulikuwa tunamsaidia pia awakilishe state, lakini pia sio kwamba amepasahau nyumbani. Nataka nijue pia kwa sababu mlikuwa mnafanya naye kazi kipindi cha nyuma. Hujawahi kufanya naye kazi, lakini pia ashafanya kazi na baadhi ya wasanii wa Arusha. Sasa tunataka tu nizungumzie kwamba hivi mtu akishaenda kule nje maana yake ni like kama ametusahau, bado tunashirikiana naye kama wasanii wa Arusha kuhakikisha kwamba tunaendelea kusogeza hip hop mbele zaidi.
Wewe unaonaje?
Ndio wasanii sasa mtusanue kupitia hivyo
Tuwasanue vipi? Wewe kazi yake mpya kali ipi umesikia?
Kuna albamu ambayo jamaa ameitoa na tumeona yuko na wasanii wakubwa kama kina Snoop, lakini pia kuna The Game, kina Jadakiss ameweza kutoa albamu yake na inafanya poa sana, lakini ikajua labda tutegemee basi kitu kama hichi kutoka kwa Fido, labda kufanya na wasanii wakubwa kama
kina The Game amechukua tu mavesi kwenye
zipo ngoma Fido amefanya jamaa, lakini mimi nilitaka tu kujua kwamba Fido vipi, tutegemee na yeye kwa sababu
Mimi napiga ngoma na Jesus.
Si ndio? Tunaimba na Yesu kabisa. Alafu mambo yanaweza kwenda fresh.
Nachukua verse tu na mimi kwenye online na kudanganya wewe, si unaona kama vile umekubali. Wewe umeshadanganya, umekubali kwamba kapiga na Snoopy na nani. Yaani hujui muziki.
Kina Fido ndo wanaujua muziki kwa sababu
ndio hizo walikuwa wanafanya watengo. Wanachukua verse za kina Fedro wanaweka na nyinyi mnaambiwa ni Future.
Kumbe ndo ujanja
ambao wanaufanya.
Jomba. Pia la Future ina maana anafanya muziki wa nini? Yes, tajiri.
Uhakika kabisa.
So don't foolish people man that you. Kama unafanya Future kweli, tuoneshe hata uko selfie na huyo mtu.
Yeah, sure.
Hata mmepiga picha basi mnaonekana tu.
Hata picha. Sasa acha kudanganya watu. Sisi tumefanya future na Rayvanny huyo hapa.
Huyo hapa Chuga hiyo imefanywa na kitu kimeenda.
Tunasubiri video sasa tuzione.
Si ndio? Lakini pia umetuambia pia kuna ngoma ambayo
Na mimi nifanye mzana mangoma na kina The Game ya nimeenda kuperform Marekani.
Hamna haja ya kufanya nao ngoma.
Naweza nikamleta The Game perform
Ni kipengele hicho.
Nani? Mimi na perform na watu wangu wa huko, tunapiga mashow.
Na ngoma zinaenda na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa.
Mungu tu.
Bana, tuko na Fidovato ndani ya The Infotainment ya IATV na ndo kama tunamaliza maliza hivi. Ameweza kufungua kwa mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia tumeweza kuhusika naye kwenye zile harakati za hip hop game inaenda vipi Arusha, Tanzania kwa ujumla. Fido, ndo kama tunaufunga mwaka hivi, si ndio mzee wangu? Mwaka 2024 ndo kama unaisha hivi, lakini najua Fido ana plani nyingi sana kwenye game ya hip hop, lakini pia mashabiki zako wangependa kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo Fido atavisogeza soon as possible kuhakikisha kwamba game inaendelea kuchangamka na tunaendelea kuona ile appearance yake ndani ya game ya hip hop Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Mambo mengi tu, nataka kununua kiwanja nijenge ghorofa.
Hiyo ni plani pia ambayo uko nayo kumbe.
Sasa umeniuliza mambo, game muziki sinao sasa hivi nataka ninunue kama eka 2, nijenge nyumba yangu mwenyewe kubwa. Hapa hapa Chuga tu.
Uhakika.
Niwe na unajua maisha ni mafanikio.
Kwani usishafanikiwa Fido mpaka sasa hivi?
Ndio.
Umefanikiwa sana mzee.
Tunamuomba Mungu.
Au ndo unawekeza?
Mafanikio hayaishagi.
Uhakika kabisa.
Sababu hiyo nyumba bado yenyewe bado haijasimama. Kwa hiyo tunaanza hiyo, hayo ndo maendeleo tunayofikiria sasa hivi, lakini sio maendeleo ya kujibiana beef na watoto.
Watoto wadogo ambao
Sasa tunafikiria big plan, tukishakuwa na malendi, maviwanja mawili, magari ya kutosha, mastudio, manini. Kiutu uzima tufanye business ya muziki uende vizuri yani.
Kwa hiyo out of hiyo ngoma ambayo tunaisubiri inatoka soon as possible kesho.
Chidi Benz, Rapture na Fidovato.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Biza Machizi.
Biza Machizi. Yaani ukisikia kwanza jina la ngoma lilivyo unajua kabisa unyama utakuwa mwingi sana huko ndani.
Hatari kabisa.
Out of hiyo ngoma ya Biza Machizi, kuna chochote ambacho tukitegemea kwa Fido kabla hujamaliza mwaka kwa mashabiki?
Kuna ngoma nyingine tena P-Funk anaishoot inaitwa Tumeshajipata. Kuna ngoma nyingine tena inaitwa Sawa Sawa, niko na msichana mmoja mpya anaitwa Peti.
Peti,
Peti Key, yule ambaye alikuwa kwenye Never Give Up.
Yeah, sure.
Kuna kazi kwa hiyo mwaka huu za kuachia kibao na tunazidi kumwomba Mungu tuweze kufanya maendeleo ya maisha.
Okay.
Yeah.
Bana, kwa wale watu ambao wanamfuatilia sana Fido, mimi ningependa ongea na mashabiki zako this time. Tunafunga kabisa kuhakikisha kwamba itifaki inazingatiwa na kila kitu kinakuwa kimeweza kwenda fresh kabisa.
Mashabiki wanajua maelekezo, nafasi ya YouTube hapo, chekini Machizi, dua dua maboom play. Supporteni mziki, tunawashushia vitu. Tuko pamoja. Kwisha.
Bana, my brother from another mother, Fido Vato ndani ya The Infotainment tumeweza kubonga vitu vingi sana na Fido anakuambia bana, hip hop ni real, usipende kufeki. Mziki unatakiwa uimbe watu waone kile kitu ambacho unaweza kukifanya. Mwanetu ameweza kufunguka mambo mengi sana, lakini pia plani zake kumalizia mwaka ametuambia pia kuna ngoma ambayo inakuja. Yupo na wasanii ambao amewataja. Kikubwa ni kwamba tuendelee kumfuatilia Fido Vato, lakini pia mziki wa hip hop tuendelee kuhakikisha kwamba tunaupush kila kitu akiweze kwenda fresh kabisa. Bana Fido, mimi nikushukuru sana na of course kwa washikaji zetu ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia The Infotainment wameweza kuenjoy sana kile kitu ambacho tumeweza kukizungumza. Bana, Wiz MC 48, that's my name. Thanks for my team ambao walikuwa wanahakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh, lakini pia shout out kwa washikaji zangu wote ambao walikuwa wanaifuatilia The Infotainment today na kila kitu kimeweza kwenda fresh kabisa. My brother Fidovato ndo tuko naye hapa na tumemaliza kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba tunajua kwamba hii ni weekend, ni Ijumaa ambayo washikaji wengi wanaenda kuchoma nyama, kula vibe na nini. Sijajua Fido atakuwa kiwanja gani, lakini leo nitazungumza naye kwa sababu tumeona mikwanja ni ya kutosha hapa, tunaweza tukaenda kula mashavu na kila kitu kikaweza kwenda fresh kabisa. Bana, the man himself Wiz MC 48, that's my name. Kwenye peji zetu Instagram, Facebook, Twitter, tunatumia IAaMediatz, lakini pia hapo YouTube unaweza ukasubscribe, kila kitu kikaweza kwenda fresh kabisa. Thank for your time, enjoy the weekend.